Unaangalia G News Online TV.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyopo katika nyumba hii siku ya leo ana sababu ya kulisifu jina wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nimefurahi kufika katika kanisa lenu tena siku ya leo. Nimefurahi kufika katika kanisa lenu siku ya leo. Hongereni kwa kazi ya Mungu mnaofanya hapa. Mungu awabariki sana. Kwaya, Mungu awabariki kwa wimbo mzuri sana ambao mmewimba. Na mimi siku ya leo nilichagua rasmi kuwepo hapa kwa ajili ya jambo moja, na lenyewe ni kuwakaribisha katika makambi ya mwaka 2022. Wapendwa, karibuni katika makambi ya mwaka 2022. Kama unasema nitakuwa na furaha, nitahudhuria makambi ya mwaka huu na nataka baraka za Bwana ziwe pamoja nami, nisikie amina kubwa. Karibuni katika makambi. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Luka 17 mstari wa kwanza, mstari wa 11 hadi mstari wa 19. Ndipo mahali somo letu linapojengwa siku ya leo. Nami nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kichwa cha somo letu mchana wa leo kinasema, nitarudi kumshukuru. Hebu mshike jirani yako mkono wa kulia, alafu nakwambia nini cha kufanya. Mshike jirani yako mkono wa kulia, mwambie nitarudi kumshukuru. Mwambie nitarudi kumshukuru. Amesemaje? Kama hajatoa jibu geukie mwingine bwana. Mshike mwingine kama huyo hajatoa jibu. Mwambie nitarudi kumshukuru. Tuombe. Baba na Mwenyezi, kuwa pamoja nasi wakati huu tunapochunguza maneno yako. Mungu, naomba ile yale maneno ambayo natamani watoto wako yasikie, yawe katika ndimi zangu na mimi niweze kuyanena sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, ukianza kusoma kitabu hiki cha Luka 17 ule mstari wa 11 inasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu. Hapa si mtu mwingine bali ni Yesu na wanafunzi wake wako njiani kuelekea wapi wapendwa? Hello, tuko pamoja? Kuelekea wapi? Wapo njiani kuelekea Yerusalemu. Inaendelea kusema alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, ila anaelekea Yerusalemu. Sasa ukiangalia Yesu mwelekeo wake ni kuelekea Yerusalemu, lakini hapa tunashangaa anapita Galilaya. Sasa ngoja niwapeleke kidogo hapa ili tuweze kuelewana. Yaani kama upo Samaria, ngoja nitolee mfano hapa. Kwa mfano hapa ndio Samaria, Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuelekea Magamba, unaanza kuelekea Sitalike. Halo? Sasa Yesu anasema kulikuwa kuna shortcut tu ambayo ulikuwa unaweza kupita kutoka hapa kuelekea wapi? Magamba. Lakini Yesu badala ya kupita shortcut kuelekea Yerusalemu, sasa Yesu anaanza kuzunguka. Anapita, alitoka Samaria, akapita mipaka ya Galilaya, akavuka mto Yordan, akapitia eneo lingine inaitwa Perea, hatimaye ili afike wapi? Yaani Yesu badala ya kupita shortcut afike Yerusalemu, anaanza kuzunguka mzunguko mkubwa. Sasa akiwa anazunguka huko, ndipo Biblia yako na Biblia yangu zinasema ya kwamba alipofika katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye nini? Watu 10 wenye ukoma. Aha, kumbe Yesu hakutaka kukatisha njia shortcut kwa sababu alikuwa ana ajenda moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua azunguke kupitia Galilaya, kuvuka mto Yordan, kupitia Perea, baadaye ili aende Yerusalemu. Lakini akiwa katikati ya Samaria na Galilaya, Biblia yako na Biblia yangu inasema akakutana na wakoma 10. Wapendwa, kwa nini hao wakoma wanakutwa wapo katika kijiji kimoja? Hata jina hakitajwi. Maana yake ilikuwa sio kijiji maarufu. Yaani ilikuwa ni eneo mahali hao wakoma wamewekwa wao wenyewe. Wapendwa, ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Leo naweza nikaufananisha na corona kwa sababu ulikuwa unaambukizwa kwa hewa. Hivyo kama umepatwa na ukoma, unapelekwa mbali na familia yako, unapelekwa mbali na jamii, haukai eneo moja, mnapelekwa mbali. Kwa walikuwa katika kijiji kimoja. Wapendwa, ngoja inawezekana leo hatujaiona wakoma, hawatujui vizuri ugonjwa wa ukoma. Ngoja niwaeleze kidogo. Wapendwa, ukipatwa na ugonjwa wa ukoma unatoka mabaka mekundu mwilini, mwili mzima unakuwa na mabaka mekundu. Lakini sio hivyo tu, unajitokeza na vinundu vyekundu alafu vinauma mwilini. Lakini sio hivyo tu, macho kuwa mekundu na kutokwa na machozi. Yaani macho yanakuwa mekundu, yanawasha, alafu machozi yanatoka. Lakini sio hicho tu, mishipa ya fahamu inavimba na kuuma. Mishipa ya fahamu. Ndio maana wenye ukoma utakuta wengi hawana vidole. Kwa nini? Mishipa ya fahamu ikiuma inashindwa kuleta mawasiliano kwenye vidole. Kwa hiyo ukiwa jikoni, mama unapika, umejisahau mkono umeweka kwenye moto, unaunguaga tu mkono, hata usikii maumivu. Yaani unashangaa, vidole havipo. Huo ndio ulikuwa ukoma. Lakini ulikuwa unaathiri mishipa ya fahamu kama nilivyosema, ambazo dalili zake ni kupoteza hisia, kuchoma choma kwa viganja vya mikono na nyayo za miguu, na udhaifu wa misuli katika viungo vyote vya mwili. Lakini palikuwa na homa na kunyong'onyea mwili, mikono na miguu inavimba. Ulikuwa ni ugonjwa mbaya ambao ulikuwa ukipata ugonjwa huu ulikuwa unaathirika si mwili tu, bali ulikuwa unaathirika na kisaikolojia. Katika mwili, mwili unaathirika, unakuwa na madonda, lakini kisaikolojia ipo hivi, wanakutoa mbali na mke wako, wanakutoa mbali na watoto wako, wanakupeleka huko katika kijiji ambacho hakina watu, mmekaa wakoma tu, kwa sababu wakiwaweka na watu wengine watapata ukoma, kwa sababu naambukizwa kwa hewa. Yaani kama mimi na ukoma hapa, tukitoka hapa wote mnapata nini? Kwa hiyo ili kufanya ukoma usienee, unapelekwa mbali na familia. Kwa kama ulikuwa unafanya kazi na wewe ndio tegemeo la familia, sasa utaenda mbali Na familia yako itakosa chakula. Kwa ukiwa mbali kule unaanza kuwaza familia yangu inakula nini. Uko mbali kule unawaza maisha yakoje. Kisaikolojia unapata changamoto kubwa. Lakini sio hivyo tu. Unamwacha mke wako unayempenda. Halo
Yes.
David.
No.
Unamwacha mke wako, alafu anakuja kukuletea chakula. Akija kukuletea chakula hakutani na wewe. Anakuona kule anasema, David, unaendeleaje? Na wewe unajibu, si jambo. Mtoto wako anaitwa nani yule David? Shadrack ya jambo. Anasema anaendelea vizuri, ila kae kadogo kalikunywa Panadol leo. Anasema sawa, chakula hiki hapa. Ukiweka chakula sio lazima akukute, sio haitakiwi akukute. Unasema asante, unasubiri aondoke afike mbali ndio uje uchukue nini? Halo, ulikuwa ni ugonjwa ukoma. Wapendwa, wakoma hawa sasa, hawa 10 wakiwa wamekaa katika eneo lao, Yesu na wanafunzi wakawa wanapita. Walipomuona wakamtambua, wakasema yule ni nani? Ni Yesu Kristo Mnazareti. Walifahamu ya kwamba ni mponyaji mkuu, ashaponya wakoma wengine, ashaponya vipofu. Huyu ni Yesu ambaye ameshafufua, amemfufua Lazaro. Wakasema sasa tumechoka kukaa katika changamoto, tumechoka kuumwa na ukoma, tunataka kupona. Wakasema leo ni leo, lazima tupate ukombozi wetu toka katika ugonjwa huu.
Amina.
Nadhani walikubaliana kumwita kwa unison, kwa sababu Biblia yangu inasema wakamwita. Nadhani wakasema 1, 2, 3, wakasema Bwana wa Daudi uturehemu. Sio Biblia yenu inasema hivyo? Bwana mkubwa, Biblia inasema utufanye nini? Uturehemu, maana yake utuhurumie toka katika changamoto ambazo tunapitia, utuhurumie toka katika maumivu ya kisaikolojia ambayo tunapitia, utuhurumie tusije tukafa na ugonjwa wa ukoma. Bwana mkubwa utuhurumie. Mpendwa, unapopitia changamoto, haijalishi changamoto unayopitia ni kubwa kiasi gani, haijalishi changamoto unayopitia imekuzidi umri, haijalishi changamoto unayopitia ni ya muda mrefu kiasi gani, unachotakiwa ni kumwita Bwana mkubwa. Halo, ni kumwita nani?
Yes. Bwana mkubwa.
Bwana mkubwa uturehemu. Wapendwa, siku hii ya leo, baada ya hotuba hii kuisikiliza mpaka mwisho, utakuwa na wasaa wa kumwita Bwana mkubwa katika changamoto unayopitia.
Amina.
Wakamwita Bwana mkubwa. Sasa turudi kwenye Biblia, mstari wa 14. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wamemwita Yesu, badala ya Yesu kuwaponya anasemaje?
Nenda kajionyeshe.
Hivi ungekuwa ni wewe unahitaji uponyaji, si ndio? Lakini anasema nendeni ukajionyeshe kwa nani? Hivi kuponywa, kuhurumiwa na kwenda kuonya kwa makuhani, tunaona pana mchanganyiko hapa. Nilikuwa ni mimi kipindi hicho na maswali mengi, nikisema Bwana mkubwa, tunachohitaji ni kupona. Tuponye kwanza ndio tuende wapi? Kwa makuhani. Ngoja niweke vizuri hapa, wanafunzi wangu mnaonisikiliza vizuri. Ipo hivi, ilikuwa ukiumwa ugonjwa wa ukoma, ukipona unaenda kwa makuhani, wanakuangalia, wakiona umepona wanakupa kibali cha kwenda kijijini na kwenda katika familia yako. Ukishapona. Kwa hiyo wakishakuangalia wanasema wewe umepona, sasa nenda kwenye familia yako. Sasa hawa wanaomba uponyaji, lakini Yesu anasema waende wakajionyeshe wakiwa bado hawajapona.
Lakini hawakuwa na shaka, wakasema ili mradi Bwana mkuu amesema, sisi tumepona, hatujapona, tutaenda kwa makuhani. Halo. Sikia, Bwana akikwambia jambo, hata kama ulielewi, fanya. Wapo watu tunapitia changamoto, wakati Bwana anajibu ombi lako, unataka uelewe, hauwezi kuelewa mipango ya Mungu, hauwezi kumwelewa Mungu, hauwezi hata ukae miaka 500 unasoma ili uweze kumfahamu Mungu vizuri, hauwezi. Usipoelewa wewe fata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto ya ndoa unayopitia, Bwana akikwambia fuata maelekezo. Katika changamoto ya kiuchumi, Bwana akikwambia hata kama uelewi, fuata maelekezo. Katika changamoto za kulea watoto, Bwana akikuelekeza fuata maelekezo. Mwisho wa siku utakutana na mbaraka wako wakati unaendelea kutafakari. Wapo njiani wanaelekea kwa makuhani, na waona watu 10 wenye ukoma, vidole vyao vikiwa havipo, lakini wakiwa na furaha katika midomo yao. Wanaelekea wapi wapendwa? Wanaelekea kwa makuhani. Safari yao inaanza. Wakiwa wamefika njiani, nadhani mmoja wao akasema, akati anatembea anarusha mikono hivi, akakuta vidole vimepona. Bwana Yesu. Mwingine alipojiangalia akakuta yale manundu yamepona. Alipoangalia miguuni akajikuta amepona. Akasema, jamani, nimepona. Wakashangaa, umepona? Nadhani wenyewe wengine wakajiangalia, wakakuta wote wamefanya nini? Wote 10, Biblia yangu inasema wakiwa njiani kuelekea kwa makuhani wakafanya nini? Wapendwa, tatizo lako kupatiwa majibu, hiyo changamoto unayopitia ili uweze kupata majibu haitegemei kuelewa maelekezo ya Mungu, inategemea imani. Na imani, Biblia inasema ni nini?
Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Wakristo wengi tuko hapa tunataka tuone mambo ndio tuchukue hatua. Tunaenda kwenye magoti, Bwana anatupa maelekezo, tunasema mpaka utuone. Mpendwa, ukitaka uone hutapata muujiza wako. Unasema mbona wale wengine vipofu uliwapaka matope na sisi tupake matope? Yesu arudiagi njia mara mbili. Hello. Wapo waliopakwa matope wakapona. Wapo waliosema imani yako imekuponya wakapona. Wapo alimwambia yule mjakazi wa akida, sijawahi ona mtu mwenye imani kama wewe. Kijakazi kule akapona. Yeye hapangiwi namna ya kukuhudumia. Yeye hapangiwi namna ya kukutoa katika jaribu unalopitia. Wewe sikia sauti ya Bwana anayokuambia, fuata maelekezo. Sasa wakawa wamepona. Walipopona, nadhani mjadala uliendelea pale. Sasa tumepona, tunafanyaje? Akasema mmoja, akasema twende tukashukuru, tukamtukuze Bwana. Biblia yetu ndio inasema hivyo. Wengine akasema wewe achana na Yesu, ashatuponya, ashamaliza mambo yake, achukue 50 zake na sisi tuchukue 50. Akasema sasa ashakupona. Mmoja akasema sasa kushukuru ndio nini? Itabadilisha nini? Ashatuponya. Itabadilisha nini? Ameshatuponya. Achana na Yesu, achukue 50 zake. Ingekuwa ni vijana wale wangesema yule dogo ni wa nyumbani, babake fundi seremala, tunamfahamu sana yule dogo. Alafu yule dogo hajaitupaga hata 100 hata buku huyu. Kwa hiyo hapa ndo hapa hamna haja ya kwenda kufanyaje. Ipo hivi, Biblia inasema walikuwa 10, mmoja alikuwa Msamaria, akarudi kumshukuru nani? Lakini 9 walipuuzia, 9 walikuwa na dharau, 9 walikuwa na kiburi, hawataki kwenda kushukuru. Yaani hata wale ufikiria, umempa kitu mtoto wako, sema asante, sema asante ya nini baba, mimi si umenizaa. Unajisikia?
Eti asante ya nini? Si dharau na kiburi. Au umempa mke wako, umemnunulia nguo, anasema si wajibu wako. Halo? Umemletea kitenge kizuri, anasema si wajibu wako. Sasa unataka umnunulie nani kama sio mimi? Wale tisa wakasema achana na sisi. Huyu mmoja akaamua kurudi kwenda kufanya nini wapendwa? Sasa iko hivi, huyu mmoja ambaye ni Msamaria, ngoja nini niweke vizuri. Msamaria ni mtu wa mataifa. Msamaria yeye alikuwa yani hamfahamu Mungu, yani wale ambao sio Wakristo, sio wafuasi wa Kristo. Lakini Wayahudi hawa walikuwa ni Wakristo, watu wa kanisani. Ngoja niweke katika mandhari yetu. Yani iko hivi, wale tisa ni wapagani, lakini huyu mmoja, wale tisa ni Waadventista wa Sabato ambao mnanisikiliza hapa, ambao mnakuja kanisani kila siku, ambao neno la Mungu linahubiriwa kwenu. Lakini yule mmoja ni Msamaria, ni mtu wa mataifa ambaye hata alikuwa muamini Yesu, ambaye alikuwa mbali kule, lakini yeye ndiye anaona umuhimu wa kuja kurudisha shukrani. Lakini hawa tisa Waadventista wa Sabato wenzangu wamemzoea Yesu, kila siku wanaomba asubuhi, hata Bwana akiwatendea mambo wanaona ni kawaida. Hata leo wapo hapa ninawaona kwa macho ya kiroho ambao Bwana amewalinda kwa mwaka mzima toka tumeachana makambi ya mwaka jana. Bwana amewalinda na ajali, Bwana amewalinda ndoa zao mpaka leo ziko imara. Bwana amewalinda mpaka leo upo katika imani, lakini mwenzetu yule hayupo katika imani, yupo huko anaishi maisha ya kipagani, anadharauliwa huko nje, lakini wewe una heshima zako upo hapa. Bwana amekupatia mtoto mwaka huu, umemshika katika mikono yako. Bwana amemlinda mtoto wako, amekuwa vizuri, hajapata magonjwa. Sasa mwaka huu anakuita wewe na mimi turudi tumshukuru. Lakini wapo watu hapa hawaoni umuhimu wa kushukuru, wanampotezea Yesu, hawaoni kwamba Bwana amewatendea. Ndio maana wapendwa, nimekuja siku ya leo kuwakaribisha katika makambi ya mwaka 2022 ili tuje tumshukuru Bwana kwa mambo makubwa ambayo ametutendea. Binafsi nimesafiri sana mwaka huu, nimeenda maeneo mengi mwaka huu. Bwana amenilinda na ajali, nitarudi kumshukuru. Amemlinda mwanangu mpaka leo sina taarifa mbaya. Nitarudi kumshukuru kwa matendo makubwa aliyonitendea. Mimi ninataka nifanane na Msamaria ili nirudi kumshukuru. Ndoa yangu bado iko imara. Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu bado iko imara. Tarehe ya kesho ninarudi kumshukuru Bwana katika makambi ya mwaka 2022. Mpendwa, hivi katika maisha yako, hivi toka tumeachana mwaka jana, Mungu amekutendea nini? Hauoni sababu ya kurudi na kumshukuru? Hauoni sababu ya kurudi na kushukuru? Hivi hajamlinda mume wako? Yaani pale mtaani kuna watu wangapi ambao leo ndoa zao zimevunjika, lakini ya kwako bado ipo, mnatabasamu. Hauoni kama huo ni baraka ambao Bwana amekupatia? Wewe mfanyabiashara, kuna biashara ngapi zimefungwa mwaka huu, yako bado iko imara, bado unaendelea. Hauoni kama ni sababu ya kurudi na kumshukuru Mungu? Eti unataka umpotezee Yesu, eti siji katika makambi. Mwaka huu umeenda kijijini kwenu kuhudhuria msiba, mmeenda kumzika yule mama yule. Unalikumbuka lile kaburi ambalo umeenda kuchimba kijijini kwenu? Mmemzika yule baba yule mama. Ulisafiri kwenda kule kijijini, lakini ulikuwa uzikwi wewe. Unafikiri wewe ni mwema sana. Wapendwa, ni neema. Hivyo tunapaswa turudi na kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Wangu mnamfahamu Ayubu Samuel. Wakati wakiwa kwenye madini kule, wao wanachimbaga kwenye migodi kule mashimo, wakawa wametega baruti. Walivyotega baruti, wametoka kwenye shimo, wakaona hailipuki. Sijui wakaifanya fanyaje hailipuki. Wakasema twende tukaicheki. Wa kwanza akaingia, katibu wangu naye akaingia. Walipofika tu ikalipuka. Katibu wangu anasema alikuwa juu kidogo, mimi sijaingia huko mashimo, kuna juu. Yaani kuna ngazi hapa, kwa mwenzake alikuwa ya chini, alikuwa ya juu hapa. Ninavyoongea leo hivi, kama isingelikuwa Mungu na neema yake, katibu wangu tulikuwa tunahudhuria msiba wake juzi, kwa sababu huyo rafiki yake amekufa, waliokuwa wote kwenye shimo. Naye anasema sijui kilichotokea, ila ninachojua ni mkono wa nani? Unafikiri ni nguvu zake? Wote walikuwa kule kwenye shimo, mwenzie amekufa, lakini yeye anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpendwa, naomba nimalizie hiki kisa. Yesu, yule Msamaria akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Yesu anauliza, hivi umekuja mwenyewe, wale kenda wako wapi? Wale 9 wako wapi? Kumbe Yesu anafuatilia katika makambi. Sawa, wewe puuzia tu, mchukulie poa Yesu, uone kwamba hakukutendea. Mchukulie poa tu, uone yeye ni wa kawaida, kwamba uhai uliopewa ni kwa nguvu zako, hata hauji kwenye makambi kusherehekea namna Bwana alivyokulinda. Wewe potezea tu, atauliza tukiwa katika makambi hapa, atasema yule Amosi pale Msangama nilimuokoa na ile ajali, hata haji kunishukuru. Atauliza Conrad ambaye nilimuokoa alipokuwa amelala usiku, malaika zangu walipambana na adui wa shetani, haji, haoni hata sababu ya kuja kunishukuru. Yesu atauliza, wapendwa, usidhani ukipuuzia kwamba atakaa kimya. Usidhani ukipuuzia hata kuulizia katika makambi ya mwaka huu, wapendwa. Ndio maana nimekuja mapema kuwatahadharisha ya kwamba Yesu atauliza, Mungu atauliza, hivi kanisa la Msangama ni hawa 10 tu waliokuja kunishukuru? Hivi ni hawa 10 tu ambao niliwalindia watoto wao, niliwapatia mazao, niliwapatia familia zenye furaha? Bwana atauliza. Natamani akiuliza asiwepo mmoja kati yenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Akamwambia, inuka mwanangu, imani yako imefanya nini? Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri sana hapa. Inasema thy faith has made thee whole. Haisemi, haimaanishi neno kuokoa. Walipotafsiri hapa ya Kiingereza imekaa imani yako, sio ukisema kuokoa inapunguza maana kidogo. Inapunguza maana kidogo. Yaani si kwamba umeponywa ukoma tu, mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeponywa mwili mzima, umepokea mibaraka. Yaani Bwana ukirudi kumshukuru, wapendwa, atakuokoa na ugonjwa unaopitia.
Ataiokoa, atakuponya ugonjwa, ataponya ndoa yako, atakuponya uchumi ambao umekaa vibaya. Ukirudi kushukuru, atakufanyia jambo la pili, atakufanya wewe kutoka kabisa kwenye changamoto unayopitia. Ngoja niweke vizuri ili muweze kuipata. Yaani amekupatia mtoto, hiyo ni jambo la kwanza. Ukirudi kumshukuru, atamtunza mtoto wako. Yaani uchumi wako ameuponya toka katika kuangamia. Ukirudi kumshukuru, atahakikisha uchumi wako hauporomoki. Wale wakoma 9 ndio wameponywa, lakini kwa sababu hawajarudi kushukuru, baadaye huko mbele watapata tena ukoma. Lakini huyu mmoja kwa sababu amerudi kushukuru, Biblia yangu ukisoma kwa ndani utaona ikikwambia kwamba wao wamepata mibaraka, hatapata tena ukoma. Natamani watu kutoka hapa ambao wako tayari kutendewa jambo la pili, wapo tayari kupata baraka dabo dabo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitendo tu cha kurudi na kumshukuru Mungu. Ni kitendo tu cha kurudi na kumshukuru Mungu. Najua muda umeenda, lakini naomba nisome quotation moja ya Mama Ellen G. White. Anasema watu wa Israeli walimsifu Mungu wakati wa sikukuu ya vibanda, kadri walivyokumbuka rehema zake katika kuwatoa utumwani Misri na upendo wake kwa wakati wa maisha ya safari jangwani. Walikumbuka msamaha wake kwa dhambi zao. Hilo liliwasukuma kutoa sadaka ya shukrani kama kuitikia rehema zake kuu. Ukisoma katika kitabu cha Prophet the ukurasa wa 542, PP 542. Wapendwa, wana wa Israeli ikifika kipindi cha makambi, kwa furaha walikumbuka matendo makubwa ambayo Bwana amewatendea, wakarudi kumshukuru na wakaja na sadaka zao. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17 inasema, 17 mwishoni pale inasema, kwenye makambi tuende kwa kadri tulivyobarikiwa, tuende, tusiende mikono mitupu. Wangapi mchana wa leo wanafikiri wakitazama mwaka wao ulivyoisha, wanaona ukuu wa Mungu, wanaona Mungu alivyoenenda pamoja nao. Ndiyo mpendwa, uliumwa ukalazwa hospitali, lakini madaktari walipokupa dawa ulipona ukarudi. Lakini kuna mwenzako aliyeumwa ugonjwa huo huo alirudi amelazwa katika jeneza. Je, huo sio mkono wa Bwana? Yupo mtu ambaye aliumwa tumbo kama unavyoumwa wewe, lakini yeye alikufa, wewe mpaka leo ni mzima. Unadhani ni ujanja wako? Yupo ambaye amesafiri sana kwenda Kigoma, umeenda Shinyanga, umeenda Sumbawanga, barabara hiyo hiyo ambayo umepita mwaka mzima, mwenzako alipita siku moja akapata ajali na akapoteza maisha. Unadhani wewe ni mjanja kwamba unaangalia matairi unasema ili gari matairi haya mabovu sipandi. Ukipanda bodaboda wewe unasema huyu bodaboda hajanywa pombe sipandi, hiyo ni ujanja wangu. Mpendwa, sio ujanja wako. Kama unaona kuna jambo ambalo Bwana amekutendea na unaona sababu ya kumshukuru, naomba usimame pamoja nami. Simama pale ulipo. Kama unaona kuna jambo ambalo Bwana amekutendea, unasema si kwa uweza wangu, si kwa uweza wangu. Ndio uliumwa, lakini ulikunywa maji tu ukapona. Ndio ulipata ajali lakini haukufa. Mungu aweze kukubariki sana mpendwa.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu.
G-News, habari uzitakazo.